Maafisa wawili wa polisi wa utawala wameshtakiwa katika mahakama ya Malaba kwa kosa la kuwafurusha na kuharibu mimea ya familia moja katika kijiji cha Rwatama, eneo bunge la Teso ya Kaskazini, kaunti ya Busia. Inadaiwa kuwa maafisa hao wa polisi wa utawala ambao ni ndugu wanaohudumu jijini Nairobi walivamia shamba la James Ekwenye Agosti mwaka jana lenye ekari 4 alilonunua mwaka 2000 na kupata cheti cha umiliki mwaka 2018 na kuharibu mimea yenye thamani ya zaidi ya shilingi 192,000. Kupitia kwa wakili wa mlalamishi Kevin Peter Shihu, familia hiyo imekerwa zaidi na muda ambao kesi imechukua kuanza kusikizwa licha ya familia kuendelea kupokea vitisho kutoka kwa maafisa hao wawili. Mbele ya hakimu wa mahakama hiyo Bi Antoine Ogange, kesi hiyo itaanza kusikizwa rasmi tarehe 4 mwezi wa Aprili.
Since the matter was filed way back in November 2023, the matter has not taken off. Reason being that every time the matter is before court, we are being informed that the court is not sitting. Like today, it was for mention to fix a hearing date. The trial court, we have been informed that the trial court is indisposed. Such reasons have not been posted on the Kenya Law Reports website early enough so that we don't waste time and resources coming to Malaba Law Courts, and then we are being told that the court is not sitting. There's interference. There is another forum to deal with that. We have the anti-corruption or the CIDs who normally deal with the land fraudsters. That is an avenue we can explore in another level. My client has just told me that he wrote some letters to the DPP concerning the perpetrators of this eviction. And up to now, I'm told the defendants in this case have not been arrested because I think they are serving officers of the government, and maybe that's why they are enjoying some protection. But no, but that is not the case. No one is above the law. Everyone should be treated at an equal level.
Bila shaka unaendelea kutazama taarifa za mbiu ya KTN alasiri hii, mtazamaji.